Haleluya, kanisa la Mungu. Haleluya, wananisikiliza. Natamani kushare na wewe. Hebu mwamini huyu Yesu. Usalama wa maisha yako upo kwa Yesu, haupo kwa waganga, haupo kwa majini na mapepo. Mwamini Yesu.
Uhali gani mtazamaji wa WWK TV? Mimi ni Samuel Thomas na hapa ni Dar es Salaam, Tanzania. Lakini leo tunavuka mipaka kuelekea kule visiwani Zanzibar, na lengo ni kuzungumza na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG Hope iliyopo Kisauni hapo Zanzibar. Atuambie namna ambavyo kazi ya Mungu inafanyika huko visiwani Zanzibar, nini maono na malengo ya kanisa hilo, lakini pia wito wake kwa kanisa, kwa wachungaji ambao wanahitimu vyuo vya kupanda makanisa, vyuo mama vya TAG, lakini pia tuambie namna ambavyo kazi ya Mungu inaendelea huko visiwani Zanzibar. Hii ni WWK TV inayomilikiwa na idara ya WWK Taifa chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mimi ni Samuel Thomas, tuungane na mchungaji Suna kutoka Zanzibar atuambie kazi ya Mungu inavyofanyika huko visiwani Zanzibar. Tafadhali tuungane naye.
Mchungaji, habari za kwako?
Namshukuru Mungu, nzuri kabisa.
Hebu tuambie, tumeona kazi kubwa ya Mungu ikifanyika huko Zanzibar. Tuambie siri, lakini pia nini ambacho ungetamani Watanzania waweze kufahamu kanisa lako liko wapi na namna gani wanaweza wakafika pia hapo kanisani kwako. Tupe kidogo historia kwa ufupi na namna ambavyo umezidi kuipiga kazi ya Mungu huko Zanzibar. Karibu.
Kwa ufupi, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God TAG Hope au HHC Kisauni, lipo maeneo ya Kisauni Zanzibar, ni katikati ya mji wa Zanzibar. Ni kanisa lenye umri wa miaka 4, lakini kanisa linalokuwa kwa kasi. Ni kanisa ambalo lina maajabu mengi sana. Na sasa lina takribani ya watu wasiopungua 300, lakini pamoja na hivyo ni kanisa ambalo limefanya maendeleo makubwa sana kwa muda mfupi. Lakini yani naweza kusema kwa ufupi kwamba ni kutokana na bidii. Kazi yote ni bidii, na ukifanya kwa moyo, hata kama itachelewa lakini itafanikiwa. Lakini pia unapoonyesha bidii, kuna wakati kuna matokeo yanatokea mapema.
Umejenga kanisa kubwa sana Zanzibar na nafikiri kanisa la pili kwa ukubwa huko visiwani Zanzibar. Nini ushauri kwa wachungaji ambao sasa pengine wanaingia mashambani, ambao wametoka vyuo vya kupanda makanisa, lakini hawa ambao wamehitimu katika vyuo vyetu hivi vya vyuo mama vya TAG? Nini wito wako kama mchungaji kijana pia?
Mimi wito wangu mkubwa nilifundishwa na mwalimu wangu mmoja, sasa hivi hayupo, anaitwa Jonas Mkoba. Mkoba alinifundisha kufanya kazi. Alisema ukitaka mafanikio, ukitaka kuendesha magari mazuri, ukitaka kuwa na nyumba nzuri, usiwaze hivyo kwanza. Fanya kazi ambayo unahisi itakuletea matokeo. Kwa hiyo nilichojifunza toka nilipo chuo cha Biblia ni kufanya kazi kwa bidii sana. Najua watu wengi lakini wanafanya kazi, lakini kuna mitazamo. Mimi ninaamini kuwekeza kwenye kazi ya Mungu ina matokeo.
Nini wito wako kwa watumishi wa Mungu hawa ambao wanamaliza vyuo vya kupanda makanisa, lakini pia na wale ambao wamemaliza vyuo mama? Tumeona mahafali zikifanyika katika vyuo vya Tanzania Assemblies of God karibu nchi nzima. Nini ushauri wako kama mchungaji kijana, lakini pia ambaye umeonyesha kupiga hatua na kazi kubwa sana huko visiwani Zanzibar? Karibu.
Mimi wito wangu kwanza, kijana unapoitwa na Mungu, usiitwe kwa miemko, usiitwe kwa sababu fulani kaitwa akafanikiwa, kwa sababu fulani uko hivi na hivi. Yaani kubali kuitwa ukiwa una maono, kujifunza kwa watu waliofanikiwa kama wamefanikiwaje, na mimi nifanye mbinu gani ili nifanikiwe. Kwa sababu ukisema kwamba ninaamua kwenda kutumika, lakini nataka kanisa nipewe kanisa, nichague sehemu. Mimi nilikuwa na maono ya kufungua kanisa Zanzibar mjini, lakini yalikuwa ni maono yangu. Hata nilipomaliza niliamini kwamba Zanzibar inawezekana kufungua kanisa pamoja na ugumu wote. Niliamini, nilifungua kanisa mara ya kwanza lilibomolewa, nikafungua sehemu mara ya pili ikabomolewa. Bado niliamini kwamba mimi wito wangu Mungu amenitia hapa Zanzibar, na baadaye nikapanda nikakubali. Kwa hiyo ni mtazamo, tusione mtazamo ya mafanikio kwa haraka bila kufanya kazi. Maana kufanikiwa bila kufanya kazi unashindwa, management yako inakuwa mbaya.
Kwa hiyo vijana wengi mimi nawaona wanapenda, na mimi nilikuwa chuo cha Biblia, wanataka makanisa ya kuachiwa, wanataka wakienda shambani wapewe kila kitu. Umeona? Mimi hata mzee wangu wa kiroho anajivunia mimi mchungaji wangu wa kiroho. Nyonga Ganga akikaa anasema kweli sikumlea kwa kumdekeza, amepambana huyu kijana. Mpaka kesho ananitolea mifano kwa watu kwamba pamoja na yote najivunia huyu kijana. Kwa hiyo mimi rai kwa vijana wenzangu wanaomaliza vyuo wasio na mitazamo ya kwenda kupewa vitu bila wao kuvitafuta. Mungu wito wake utathibitishwa kupitia kazi. Kwa hiyo rai yangu ni kufanya kazi kwa bidii, kufunga, kuomba, kushuhudia, kujifunza namna ya kuchunga kanisa, unajifunza namna ya kuishi na washirika, unajifunza kubeba mizigo yao, kuwafuatilia, utaona mambo yanakaa vizuri kabisa.
Mahojiano ya moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar na mchungaji Suna huyu, mchungaji kijana huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameonyesha mfano katika namna ambavyo amejikita kuifanya kazi ya Mungu, akitoa kipaumbele kabisa kwa kazi ya Mungu. Pengine mchungaji Suna, wakati tukielekea tamati kuhitimisha mahojiano haya, tuambie hali ya kazi ya Mungu hapo Zanzibar ikoje?
Hali ya kazi ya Mungu hapa Zanzibar ni shwari, kwa sababu kila sehemu ni pagumu. Hata ukienda Dar es Salaam kuna watu wameshindwa kufanya huduma Dar es Salaam. Ukienda mkoa wowote kuna watu wameshindwa na kuna watu wamefanikiwa. Hata Zanzibar kuna watu wanakuja wanashindwa, kuna watu wanafanikiwa. Mimi nimefungua makanisa machanga, nimefungua makanisa toka nifungue huduma, nishafungua makanisa matatu tuseme, mawili kwa matatu. Na makanisa yote niliyofungua yote yapo papo, yana nguvu. Vijana wanaochunga hayo makanisa wametembea na nyayo kama ninavyotembea mimi. Kwa hiyo mazingira ya Zanzibar ni shwari.
Naam, pengine sasa tusikie malengo na nini cha kuambia washirika wa kanisa hili la Tanzania Assemblies of God Hope lililopo hapo Kisauni hapo Zanzibar. Nini ushauri wako kwa washirika, lakini nini maono zaidi ya kazi ya Mungu katika kanisa hili la TAG Hope?
Maono makubwa. Kwanza tupo kwenye mkakati wa ujenzi. Tuna maono ya kujenga jengo kubwa sana, tushaanza. Hili lilikuwepo sasa hivi, la kwanza limejaa, la pili tukatanua, sasa hivi lishaelekea kujaa. Sasa hivi tuna mkakati wa kujenga jengo kubwa la ghorofa ambalo watu watakaa chini na juu. Kwa hiyo hayo ndio maono makubwa, lakini pia tuna maono ya kwenda ya kuweka bus station kwenye vituo mbalimbali vya hapa Zanzibar. Na kwa sehemu kubwa tulianza katika tumesita sita, lakini pia tuna maono ya kukua na mitandao, kuwafikia watu kwa njia za media, lakini pia tuna maono mengine makubwa sana ambayo inaendelea kila mwezi toka tuanze kanisa. Tunatumia hela isiyopungua kila Jumapili isiyopungua 80,000, 90,000 hadi 100,000. Tunaenda kwenye redio mbili. Tulikuwa tatu, sasa tumepunguza redio mbili. Kila Jumapili lazima tuende kwenye redio. Kwa hiyo tunahubiri kwa kupitia njia ya redio. Kwa hiyo na haya ni maono yetu ambayo tunazidi kuyaboresha siku hadi siku. Lakini pia ushauri wangu kwa washirika wa kanisa la mahala pamoja hapa kwamba tuendelee kushikamana. Sisi tunavyotuona, mimi fundisho langu kubwa sana ni mshikamano. Naamini kwenye kushikamana, tunapokuwa pamoja kazi ya Mungu inaenda vizuri sana. Kuna umoja wa maneno tu, yaani kuna umoja ule ambao mpaka rohoni unaona watu tupo wapo pamoja, na iko ndio kinachojenga kanisa zaidi.
Naam, asante sana. Ni mahojiano na mchungaji Suna kutoka kule visiwani Zanzibar. Ametuambia mambo mengi sana, ametuambia namna ambavyo alianza kanisa na ametupitisha kidogo katika ushuhuda wake kwamba amefungua makanisa mawili, lakini yote mawili, kanisa la kwanza lilibomolewa, lakini pia kanisa la pili nalo lilibomolewa, lakini hakukata tamaa na akafungua kanisa la tatu ambalo sasa tayari limekwisha jaa zaidi ya watu 300, na sasa malengo yao ni kujenga kanisa kubwa la ghorofa ambalo litachukua watu wengi zaidi. Na lakini pia mbali na hilo ametuambia namna ambavyo tayari amekwisha fungua makanisa mawili, na pengine na hilo la kwake sasa ni makanisa matatu tayari amekwisha panda makanisa huko Zanzibar, na ametoa ushauri pia kwa wachungaji wa makanisa mbalimbali, lakini pia wale ambao wanaingia katika kufungua makanisa ambao pengine wamemaliza vyuo na sasa wameitwa kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, wasiangalie mazingira, waingie kazini kwa ajili ya kumtumikia Mungu.